Mwanadiplomasia huyo mkongwe nchini ametoa rai hiyo kwa vyama vya siasa wakati wa ufunguzi wa kongamano la Kavazi la Mwalimu Nyerere, ambapo amesema vyama vina wajibu wa kulinda na kujenga taifa imara.
Lakini pia kama alivyokuwa mwalimu anasisitiza, huwezi kuwa na demokrasia katika hali ya fujo, huwezi kuwa na demokrasia katika hali ya mapambano wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo ni muhimu ili kuimarisha demokrasia, kuimarisha umoja wa watu wetu. Na mimi nasema hivyo kwa sababu nadhani katika kitu kimoja Tanzania wameendelea sana ni kuwa na vyama vingi vya siasa. Hivi vyama ndio sauti za wananchi. Lakini muhimu pia viongozi wa vyama vyote vya siasa, chama tawala na vyama vingine vya siasa, ni muhimu kutambua umuhimu wa kuimarisha umoja wakati wote.
Katika kongamano hilo la Kavazi la Mwalimu Nyerere lililokuwa na kauli mbiu ya urithi wa Mwalimu Nyerere katika siasa za vyama vingi, miongoni mwa waliokuwa wazungumzaji wakuu ni pamoja na Profesa Benedetta Kilian na Daktari Helen Kijo Bisimba.
Sasa hivi hilo neno ndugu halipo sana, lakini hilo neno lilikuwa linaonyesha jinsi ambavyo tuko kama ujamaa. Profesa, mwaka 80 na kabla ya mwaka 85 ikulu yetu ilikuwa haina ugo, yani nini? Haina ukuta, ilikuwa haina ukuta. Ilikuwa inazungushwa, imezunguka miti tu pale. Sasa hivi ujiulize, kule kuna ukuta na kuna walinzi, lakini angalia majumbani kwetu. Ujamaa utatoka wapi? Majumbani kwetu tumezungukwa na kuta, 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 kuta. Hiyo ni lugha inakuonyesha kwamba sisi, hili neno eti sisi ni wajamaa liko kwenye katiba, lakini sivyo tunavyoishi.
Wa nyuma 1994 kulikuwa na marekebisho ya 11 ya katiba, na katika marekebisho yale kipengele kimojawapo ambacho kipo katika wanasheria wanafahamu zaidi kwenye Bill of Rights, kwenye haki za binadamu, na kwa kawaida ni vigumu sana, haitakiwi kugusagusa haki za binadamu, lakini alifanywa marekebisho katika kipengele cha 21 kifungu cha kwanza, ibara ya 21 kifungu cha kwanza.
Kongamano hilo lilihudhuriwa na wadau mbalimbali akiwemo Rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambapo wakichangia mada hiyo pamoja na masuala mengine walikuwa na haya ya kuzungumza.
Ikawa itikadi ya umma kwa sababu ilikuwa inajaribu kukidhi matakwa, mahitaji, matarajio ya Watanzania kwamba na mimi nitakuwa mtu, na mimi maisha yatatabirika, lakini pia nchi yangu itakuwa na heshima kwa sababu itakuwa inajitegemea na inategemea rasilimali watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora.
Mwalimu Nyerere aliweka a clear demarcation between public properties and private properties. Sasa mimi nimezaliwa Bunda. Wakati nikiwa mtoto, na nasikitika Butiku hayuko hapa, alikuwa mkuu wa mkoa, mimi nasoma Bunda. Kila kilo ya pamba iliyouzwa ilikuwa inakatwa asilimia kwa ajili ya kujenga uwanja wa Kirumba, now called CCM Kirumba. Kila ukiuza ng'ombe ulikuwa unakatwa pesa ikajenge. Sasa mimi nikuombe kwa heshima kabisa, hebu fanya utafiti wa public properties ambazo kikundi kidogo cha watu kimejibinafsishia.
Kongamano hilo lilitanguliwa na uzinduzi wa kitabu cha Insha Tatu za Falsafa na Mwalimu Nyerere.
Kwa hivyo taarifa zile walizozikusanya tukaona sio vizuri zitumike tu baadaye ziweze kuchomwa na wao watakapomaliza kazi zao, lakini kuna umuhimu wa kuzihifadhi na kuzihifadhi ili kuweza kuwapatia nafasi watafiti wengine waweze kuja kuziangalia na kuweza kuendesha tena utafiti wa ziada.
Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.